Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki tena kwa miezi mitatu tu. Hawa watabaki pembeni mpaka uchunguzi hapokamilika, alafu tutapata majibu. Kama uhusika huu ni sahihi nitaambiwa, na nikigundua kama ni sahihi nitarudi, lakini kama sio sahihi hatua nyingine zitaendelea.
WAZIRI_MKUU Kassimu_Majaliwa amewasimamisha kazi mkaguzi mkuu, mkaguzi msaidizi pamoja na baadhi ya watendaji wa Wizara ya Fedha na Mipango ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za matumizi mabaya fedha za umma zinazowakabili. Akizungumza katika kikao kazi na Waziri wa Fedha na Mipango, Katibu Mkuu, manaibu katibu wakuu na watendaji waandamizi na wizara hiyo kwenye ukumbi wa Hazina jijini Dodoma, WAZIRI_MKUU Majaliwa amemwagiza mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, kamishna wa polisi ACP Salum Rashid Hamdun kufanya uchunguzi kuhusu tuhuma hizo. WAZIRI_MKUU Majaliwa amezitaja baadhi ya tuhuma hizo kuwa ni pamoja na malipo yaliyofanyika Machi 31 mwaka huu kupitia vocha 30 ya shilingi milioni 251 yakielezwa kuwa ni malipo maalum bila kutaja kazi hiyo maalum ni kazi gani na nani aliyefanya hiyo kazi.
Mzuri wa matumizi ya fedha, lazima tuambizane ukweli. Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki tena kwa miezi mitatu tu. Leo tarehe 20 na ngapi? 27. Miezi mitatu kutoka March, April, June hizi, April, May hizi. Kwa hiyo mkaguzi mkuu, msaidizi na wafuatao hawa watabaki pembeni mpaka uchunguzi hapokamilika, alafu tutapata majibu. Kama uhusika huu ni sahihi nitaambiwa, na nikigundua kama ni sahihi nitarudi, lakini kama sio sahihi hatua nyingine zitaendelea. Christopher Mkupama, Judicate Urasa, Afia Ndyamukama, Tobesi Matiku, Dennis Kanza, Alike Mwakitekele, Fredrick Mushi, Tumaini Mwakangale Mwakalange pamoja na Ildefonse Cyprian Masud ambaye alilipa milioni 117 71 na laki mbili wakishirikiana na chifu wake ambaye ni Mkupama. Mkurugenzi mkuu, hili na kukabidhi, nahitaji uchunguzi wa haraka, matumizi ya mafungu mbalimbali, fedha zinazohama hapa kwenda kwenye hazina ndogo zina shida kubwa. Lakini hizi vocha hizi honoraria namna zinavyolipwa na regulations zetu ndani ya wizara zikoje? Na je, malipo haya tutalipa kwa utaratibu huu kwa muda gani? Kama siku moja inaweza kutoka milioni 400, siku mbili, wiki, mwezi, tutabaki na fedha kujenga zahanati kweli? Hatuwezi. Kwa mkurugenzi mkuu, fanya uchunguzi wa kina hii haya malipo mbalimbali ya fedha ndani ya wizara hii, na hasa kwa kati na pati. Vitengo vinaitwa kati na pati, vinaonekana hivi vinatoka sana fedha. Yaani hivi ni huko kwa pati na kati. Sasa kwa sababu kamanda wewe upo, wewe ukiona huko mambo yanaenda, wewe beba kabisa. Tarehe 3 yake sasa zimetumika milioni 146 na laki tano kwa ajili ya kuandika mpango wa kazi wa manunuzi. Yaani nyie mmekaa mnasema tunataka kuandika mpango kazi wa manunuzi, mnajilipa milioni 146. Sehemu ya kazi yenu. Ni sehemu ya kazi yenu au sio sehemu ya kazi yenu kuandika mpango wa manunuzi ya kazi? Na kama sio kazi yenu, nani aliwaletea kazi hiyo hapa kufanya kazi hiyo kama nyie sio wahusika wa hilo jambo? Kwa nini asingepeleka TAMISEMI huko? Kwa nini asingepeleka mambo ya ndani huko? Nani alileta hapa? Sasa maswali haya mjiulize wenyewe. Lakini kama ni jukumu lenu kuandika mpango, kuandika tu mpango wa manunuzi, halafu unajilipa posho milioni 146 laki tano, tutafika? Kuna orodha ya waliolipwa watu 125.
Yaani kazi ilikuwa inaandikwa na watu 125. Na majina yapo hapa. Haya. Orodha ndefu kabisa. Tena sio majina vifupi fupi, sio wakina nani hawa. Kuna GDD, EFD, IAU, AHRMD, FISMD. Hakuna majina, ni hivyo vidudedude tu. Na mimi hapa ningeandikwa hapa WM, si ndio? Ndio maana yake, si vyeo. Hivi si vyeo. Kwa nini usiandike jina la mlipwaji? Nini imekuogopesha wewe kuandika jina la mpokeaji fedha ukaandika cheo tu na ukathibitisha malipo? Kwa nini? Tarehe 3 mwezi wa 5 zimetumika milioni 171 na laki mbili kuandaa nyaraka za bunge. Kwani yeye si wakati wa kwenda bungeni umefika? Kwa nini msimwandalie waziri nyaraka? Kwa hiyo kuandaa taarifa ya kumpa waziri aende akasome, mmelipana milioni 171 laki mbili. Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki tena kwa miezi mitatu tu. Christopher Mkupama, Judicate Urasa, Afia Ndiamukama, Tobesi Matiku, Dennis Kanza, Alike Mwakitekele, Fredrick Mushi, Tumaini Mwakangale Mwakalange pamoja na Ildefonse Cyprian Masud ambaye alilipa milioni 117 71 na laki mbili wakishirikiana na chifu wake ambaye ni Mkupama. Mkurugenzi mkuu, hili na kukabidhi. Nahitaji uchunguzi wa haraka. Matumizi ya mafungu mbalimbali, fedha zinazohama hapa kwenda kwenye hazina ndogo zina shida kubwa. Lakini hizi vocha hizi honorary ya namna zinavyolipwa na regulations zetu ndani ya wizara zikoje? Na je, malipo haya tutalipa kwa utaratibu huu kwa muda gani? Kama siku moja inaweza kutoka milioni 400, siku mbili, wiki, mwezi, tutabaki na fedha kujenga zahanati kweli? Hatuwezi. Kwa mkurugenzi mkuu, fanya uchunguzi wa kina hii haya malipo mbalimbali ya fedha ndani ya wizara hii, na hasa kwa kati na pati. Vitengo vinaitwa kati na pati, vinaonekana hivi vinatoka sana fedha. Yaani hivi ni huko kwa pati na kati. Sasa kwa sababu kamanda wewe upo, ukiona huko mambo yanaenda, wewe beba kabisa. Tarehe 3 yake sasa zimetumika milioni 146 na laki tano kwa ajili ya kuandika mpango wa kazi wa manunuzi. Yaani nyie mmekaa mnasema tunataka kuandika mpango kazi wa manunuzi, mnajilipa milioni 146. Sehemu ya kazi yenu. Ni sehemu ya kazi yenu au sio sehemu ya kazi yenu kuandika mpango wa manunuzi ya kazi? Na kama sio kazi yenu, nani aliwaletea kazi hiyo hapa kufanya kazi hiyo kama nyie sio wahusika wa hilo jambo? Kwa nini asingepeleka TAMISEMI huko? Kwa nini asingepeleka mambo ya ndani huko? Nani alileta hapa? Sasa maswali haya mjiulize wenyewe. Lakini kama ni jukumu lenu kuandika mpango, kuandika tu mpango wa manunuzi, halafu unajilipa posho milioni 146 laki tano, tutafika? Kuna orodha ya waliolipwa watu 125. Yaani kazi ilikuwa inaandikwa na watu 125. Na majina yapo hapa. Haya. Orodha ndefu kabisa. Tena sio majina vifupi fupi, sio wakina nani hawa. Kuna GDD, EFD, IAU, AHRMD, FISMD. Hakuna majina, ni hivyo vidudedude tu. Na mimi hapa ningeandikwa hapa WM, si ndio? Ndio maana yake, si vyeo. Hivi si vyeo. Kwa nini usiandike jina la mlipwaji? Nini imekuogopesha wewe kuandika jina la mpokeaji fedha ukaandika cheo tu na ukathibitisha malipo? Kwa nini? Tarehe 3 mwezi wa 5 zimetumika milioni 171 na laki mbili kuandaa nyaraka za bunge. Kwani yeye si wakati wa kwenda bungeni umefika? Kwa nini msimwandalie waziri nyaraka?
Kwa hiyo kuandaa taarifa ya kumpa waziri aende akasome, mmelipana milioni 171,200,000.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.